Kuna watu kwenye wizara ya maji wamekuwa madalali.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Ripoti inatokea mkoani Dodoma, ni katika Wizara ya Maji ambapo Waziri wa Maji Jumaa Aweso amemwelekeza katibu mkuu wa wizara hiyo kumsimamisha kazi mtumishi aliyemtaja kwa jina la Kafipa kwa kukiuka maadili ya utumishi ndani ya wizara hiyo.
Tunaweza tukajenga miradi sawa, tunazungumzia ujenzi wa mabwawa sawa, lakini pasipo nidhamu, mipango yote mizuri ambayo tunaoitaka kuifanya tunaweza tusifikie. Nataka niwaambie, moja ya changamoto kubwa yetu sisi ya Wizara ya Maji, mahusiano. Wakati mwingine tunaweza tukawa tunafanya kazi nzuri, lakini watu wasijue yale mazuri ambayo tunayafanya. Kwa hiyo tukawa tunazungumziwa mabaya tu. Niwaombe sana sana sana, twendeni tukafanye mahusiano mazuri na viongozi, si viongozi tu, na wale wanaotuzunguka kwa maana ya jamii. Leo ukifanya jambo lolote baya, sema mimi unapiga bia zako pale, chako ni chako, mimi ndo muhasibu bwana, utaniambia nini wa Wizara ya Maji? Si wewe tu kujidhalilisha, lakini unaipotezea imani, unaiharibia taswira Wizara ya Maji. Nidhamu. Kuna watu kwenye Wizara ya Maji, sijui ni manunuzi au sijui nani, wamekuwa madalali. Yaani yeye ananiambia bwana pale ukitaka niachie mimi, yani yeye ndo waziri, yeye ndo naibu waziri, yeye ndo katibu mkuu, wewe ndo naibu katibu mkuu, yeye ndo DG RUWASA. Yani anatufanya lobbing. Yaani na mimi nasema wazi na nataka niwaambie, na kama mnaona mimi haya nayazungumza kwa masihala masihala. Kuna bwana anaitwa Kafipa, yuko wapi? Kafipa yupo hapa? Asimame. Mimi namtaka, kuna mtu anaitwa Kafipa. Yes, ndo dalali wa Wizara ya Maji. Nataka asimame, yuko wapi bwana? Yuko wapi anafanya huyo Kafipa yuko wapi? Yaani alipangiwa Kigoma. Yaani hata ofisini huko hajaripoti. Alikuwa wapi zamani huyu? Alikuwa hapa wizarani. Yaani ameshapangiwa huko. Huyu anachafua wizara. Sasa nataka tena naomba mumsimamishe huyu bwana. Sitaki kumuona katika wizara yetu ya maji. Hatuwezi kukubali, yani kwa maksudi tu, yani mtu anajifanyia wizara, anaharibu huku, anapelekwa huku, hajaenda, anazunguka, yani hii wizara sio kwamba ni madalali wa mashamba bwana. Hapana. Msitufedheheshe bwana. Mtu ambaye anaona anataka kufanya kazi kwenye Wizara ya Maji, sisi kama viongozi wa Wizara ya Maji tutampa ushirikiano. Anaona wewe huwezi kufanya kazi, kwamba watu wapate maji lakini na mimi nile, naomba utupishe. Mpishi anapoamua kuchonga mwiko, maana yake nini? Unajua, yani mkono si anao mpishi, mbona hamna mpishi anasonga ugali kwa mkono? Yaani mpishi anapoamua kuchonga mwiko, maana yake anaepuka kufanyaje? Kutokuungua. Sasa sisi ndio tumewachonga nyinyi kwamba wewe muhasibu, wewe mtu wa manunuzi, wewe mtu wa nini. Sasa mbona tena mnatunguza? Ndugu zangu, nafasi ambazo mmepata hamjapata kwa bahati mbaya. Nafasi ambazo umepata, sisi tukiamini una uwezo na utatusaidia. Lakini kwa yule ambaye tunaona hatusaidii, hatutosita kumuondoa, tutaweka mtu atakayetusaidia ili tuweze kwenda mbele. Na nataka niwaambie ndugu zangu, yaweza ukasema bwana, hii mimi uhasibu bwana, uhasibu kitu gani bwana? Manunuzi, manunuzi kitu gani?
Lakini Waswahili wanasema hamna hamna ajuaye mwenye shamba.